Ni siku nyingine njema, Mungu wetu ametupa neema na kibali. Ninamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa upendo wake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliyekuja kwenye mkesha huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, kwa yule anayeandika somo linasema Mungu akupe kicheko. Mungu akupe kicheko. Maanake kuna wakati wa kulia, Biblia inasema. Lakini kuna wakati wa kucheka. Wakati mwingine kwenye maisha yako, wakati wa kulia nao upite uishe, halafu uje wakati wa kucheka. Maombi yangu leo katika eneo hilo ambalo Mungu analijua, eneo hilo ambalo Mungu analikusudia kwa ajili yako, akakupe kicheko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna watu wakati mwingi wamepitia kwenye kulia. Mimi sifahamu yeyote hapa. Sifundishi kwamba nikijua kuna fulani huwa analia kitu fulani, sifahamu chochote mbele za Mungu, nasema kweli. Lakini kuna watu wanapitia kwenye mazingira fulani wakati wa kulia. Na ni kweli kabisa kulingana na maandiko kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Hebu fungua nami Mhubiri sura ile ya 3. Tasoma mstari wa kwanza, nitaruka nitasoma mstari wa 4. Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa 4. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na mstari wa 4, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kama wewe umeshapitia wakati wa kulia, ujue huo wakati ulikuwa na majira yake. Maana kila kitu ambacho kinafanyika kimefungwa kwenye kitu kinaitwa majira. Ni kama vile ambavyo kuna wakati wa utoto, wewe unakuwa mtoto mdogo, hayo ni majira. Inafika wakati unakuwa mtu mzima, hayo ni majira. Inafika wakati unaingia kwenye ndoa, hayo ni majira. Inafika hatua unaishi kwenye ndoa miaka aliyokusudia Mungu, hayo ni majira. Na inafika kuna wakati wa kuondoka duniani, nayo hayo ni majira. Kwa kila kitu unachokifahamu kimefungwa kwenye majira, kwenye nyakati fulani, kwenye wakati fulani. Sasa Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Mstari ule wa 4, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Biblia inasema katika haya ambayo kila jambo lina wakati wake, kuna wakati unaitwa wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Inawezekana wewe kwenye maisha yako uko kwenye season inayoitwa wakati wa kulia. Ndio maana nako mahali hapa kusema ya kwamba Mungu aulete na wakati wa kucheka. Kama mtu huko unapitia kwenye mazingira magumu, huo ni kama wakati wa kulia kwenye maisha yako. Kama unapitia hatua fulani ngumu sana kwenye maisha yako, huo ni wakati wa kulia. Lakini naomba nikwambie kwamba Mungu anaweza kauleta wakati wa kucheka. Katika jina la Yesu Kristo aulete mbele zako wakati wa kucheka. Mimi sifahamu nani amekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana maombi yako Mungu akupe kazi nzuri kuliko ulionayo sasa. Huo wakati wa kucheka Mungu aulete upate hiyo kazi. Inawezekana wewe unatamani kuingia kwenye ndoa labda ni kwa muda mrefu. Katika huo wakati ulikuwa ukilia, wakati mwingine ukiomba Mungu ukimwambia Bwana nisaidie, ni kweli ni wakati mgumu kwa sana. Na katika mazingira ya kibinadamu wakati mwingine ukimtazama fulani, ukimtazama na fulani unaona tofauti. Unasema kwa nini na mimi, kwa nini sio mimi? Naomba nikwambie kwamba kuna watu hapa Mungu anaenda kuwapa wakati wa kucheka. Kama ni wewe, Mungu akupe wakati wa kucheka katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana umepitia changamoto kwenye ndoa ya namna yoyote ile. Labda ni vita, labda ni changamoto ya namna yoyote ile. Mungu anaenda kuleta wakati wa kucheka kwa wale aliokusudia. Natamani uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika chochote kile ambacho labda adui alileta wakati wa kulia. Maana Biblia inasema kuna wakati wa kulia. Sasa leo naweza kusema kwa ujasiri kabisa, Mungu ameniambia kuna watu anaenda kuwapa wakati wa kucheka. Siwafahamu maana sikutajua jina, inawezekana ni wote, lakini Mungu akupe wakati wa kucheka katika jina la Yesu Kristo. Hebu fungua nami Ayubu sura ile ya 8. Ayubu sura ya 8, tasoma mstari wa 20 na mstari wa 21. Ayubu sura ya 8 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema, tazama Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu.
Bado atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe. Neno la Mungu linaanza kwa kusema ya kwamba Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Kwenye maisha yako hakikisha unakuwa mkamilifu mbele za Mungu. Mtu mkamilifu ni yule aliyeokoka kama wewe. Mtu mkamilifu anamtii Mungu, anamsikiza Roho Mtakatifu na kumtii. Mtu mkamilifu anajitenga na dhambi, anajitenga na maovu, anajitenga na mabaya ya kila namna. Huyo anaitwa mtu mkamilifu. Sasa Biblia inasema Mungu hatamtupa mtu mkamilifu. Kwa muda mrefu umeshikilia ukamilifu wako, endelea mbele. Biblia inasema ule mstari wa 21, atakijaza kinywa chako kicheko na midomo yako ataijaza shangwe. Ni wakati gani atajaza kicheko na shangwe? Ni pale ambako amekutendea hitaji la moyo wako. Ni pale ambako ametenda kila ambacho kilikutesa kwa muda mrefu. Kama kuna ugonjwa, Mungu anapoondosha ugonjwa, maana yake amekuletea kicheko. Kama kuna changamoto unaipitia kwenye maisha yako, Mungu anapoiondoa, maana yake amekuletea kicheko. Huyu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia akuletee kicheko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi simfahamu aliyekusudiwa, inawezekana ni wote. Naomba kusema ya kwamba Mungu anaenda kuleta kicheko kwa wale aliowakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sifahamu unapitia hatua gani. Huwa napenda sana kutoa mifano ya vijana, labda kwa sababu sehemu kubwa yale ambayo mimi huwa nazungumza nao mara kwa mara ni vijana. Ni kweli kuna wakati unaitwa wakati mgumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimewahi kupitia wakati mgumu. Sasa naomba nikwambie tu mambo matatu haya, muda mfupi tu tutakuwa tumemaliza. Ni katika mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Ni katika mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Kwanza kabla sijasema hayo, naomba nisome ile andiko kwanza. Isaya 51 mstari wa 3. Isaya 51 mstari wa 3, Biblia inasema, maana Bwana ameufariji Sayuni lake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Edeni na nyika yake kama bustani ya Bwana. Furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, na kushukuru na sauti ya kuimba. Iko siku utamwimbia Mungu wimbo mpya, wimbo ambao utakuja moja kwa moja ndani yako, wimbo ambao hawatakufundisha mtu, utashangaa tu unaimba. Utashangaa tu unaimba wimbo ambao hujawahi kusikia popote wala umuige yoyote. Mungu amekupa kicheko, unashangaa tu ndani yako kuna wimbo unaimba. Unamtukuza Mungu kwa sababu ya yale ambayo amekutendea. Unamtukuza Mungu kwa sababu umepitia vita ya hali ya juu sana. Waliosimama kukushusha ni wengi, lakini ghafla Mungu amekupandisha. Waliosimama kuhakikisha ufanikiwi, mara ghafla umefanikiwa. Waliosema watafanikiwa wengine, so huyu wanashangaa, huyu ndo amefanikiwa. Kwa sababu Mungu hana upendeleo, kwa sababu Mungu anaweza kumsikia yeyote na akamtendea. Natamani Mungu alete kicheko kwa kila mmoja kwenye hitaji la moyo wake, kwenye kiu ya moyo wake, yale ambayo umewaza sana, Bwana, hili jambo litakuja lini? Wakati mwingine kuna mtu mwaka ukikaribia kuisha hana amani, hana furaha kanisani, anapunguza kwenda kwamba Bwana, hata huu mwaka umeisha kweli, haujatenda, haujatenda. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia kweli, lakini kuna wakati wa kucheka pia. Mungu aulete huo wakati. Sasa ni katika mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Jambo la kwanza, pale atakapokutendea mambo makuu uliyoyahitaji kwa muda mrefu. Mungu atakupa kicheko wakati gani? Pale ambako atakutendea mambo makuu. Atakapokutendea mambo makuu uliyoyahitaji kwa muda mrefu, huo ndo wakati ambako Mungu atakupa kicheko. Zaburi 126 mstari wa 2. Zaburi 126 mstari wa 2, Biblia inasema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mambo makuu. Sema Bwana atanitendea mambo makuu. Mungu akutendee mambo makuu. Kwa hawa kicheko kilikuja kwa sababu Mungu alikuwa amewatendea mambo makuu. Natamani hayo mambo makuu yatokee kwenye maisha yako. Katika hitaji na kiu ya moyo wako, Mungu alete mambo makuu.
Halafu wewe ukamtukuze. Biblia inasema Bwana amewatendea mambo makuu, ndio maana wana kicheko, ndio maana wana furaha. Ni mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Ni pale ambako atakutendea mambo makuu yale ambayo uliyahitaji. Ni mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Jambo la pili, Mungu atakapojibu hitaji la moyo wako. Pale ambako Mungu atajibu hitaji la moyo wako ni wakati ambako Mungu amekupa kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapojibu hitaji la moyo wako. Zaburi Mwanzo 21 na ule mstari wa 6. Mwanzo 21 mstari wa 6. Tunafahamu habari hii, naomba niiseme na leo. Mwanzo 21 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila sikiaye atacheka pamoja nami. Huyu ni Sara baada ya kumzaa Isaka. Baada ya kumzaa Isaka, Sara anasema hakika Mungu amenifanyia kicheko. Yaani Mungu amejibu hitaji langu. Pale ambapo Sara amejibiwa hitaji lake, anasema ule mstari unaofuata anasema kitu cha ajabu, anasema hivi: ni nani angemwambia Ibrahimu kwamba Sara atanyonyesha mtoto? Yaani anaanza kuwaza sasa kwamba ni nani angetokea duniani akamwambia Sara, Ibrahimu, huyu mke wako mwenye miaka 89 atakuzalia mtoto. Ni nani? Kwa sababu mwaka wa 90 Sara akazaa. Ni nani? Kwa Sara anashangaa kwamba Mungu amenifanyia kicheko. Kwa sababu gani? Amejibu hitaji la moyo wangu. Mungu atakapojibu hitaji la moyo wako atakuwa amekufanyia kicheko. Kazi yako itabaki kumtukuza, kumwambia Bwana Mungu asante, uliyeumba mbingu na dunia asante, uliye Alfa na Omega asante, uliye Mungu wangu asante. Utamtukuza kwa sababu ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la mwisho, jambo la tatu, ni katika mazingira gani Mungu atakupa kicheko? Pale Mungu atakapokukomboa dhidi ya adui zako. Pale ambako Mungu atakapokukomboa dhidi ya adui zako. Mungu atakapokukomboa dhidi ya wachawi, waganga, washirikina, majini, mapepo, nguvu za giza za kila namna. Pale ambako Mungu atakapokukomboa dhidi yao, maana yake hapa atakuwa amekupa kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikwambie kuna wakati wa kucheka. Inawezekana umelia sana, kikombe kilishajaa kabisa. Kwa nini nasema haya? Kama Mungu amenipa huu ujumbe kwa sauti, kuna watu vikombe vyao vilishajaa. Hayo machozi Mungu hayataki tena, anataka alete kicheko. Palilia muujiza wako katika yale ambayo unamhitaji Mungu. Palilia muujiza, maana yake baki kwenye kusudi. Kama wewe ni wale waombaji ambao ana imani ya kuomba ila hana imani ya kupokea, ni kitu cha hatari sana. Kuna watu ana imani ya kuomba, hana imani ya kupokea. Anaweza akaomba hapa kwa uchungu kabisa, anaweza hata akalia akasema kweli kweli, na akasema ameni, imekuwa, nimepona. Alafu akitoka tu nje, fulani naendeleaje? Hata sijui, yani hata sijui nitapona mwaka gani. Kumbe hata wewe hujui hata mwaka utakaopona. Sasa nani mwingine ajue sasa kama wewe mwenyewe hujui? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umeomba kwenye maombi umesema ameni na imekuwa. Halafu mtu anakuuliza, wewe mwaka huu kweli utaingia kwenye ndoa hii? Mimi kabisa. Sasa kama wewe hujui, nani ajue sasa? Nani ajue? Kwa sababu nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndio unatakiwa ujiumbie mema. Unajua kuna maombi yanaitwa maombi ya kuisemesha nafsi. Si kama ushawahi kuomba hayo maombi. Inaitwa maombi ya kuisemesha nafsi. Hayo maombi mimi nishawahi kuomba kwa sababu nilipewa andiko la Zaburi. Nafsi yangu, maana yake unazungumza na nafsi yako. Uko peke yako unasema, yani mfano mimi si Peter. Kwa hiyo nafsi yangu pia ni nafsi ya Peter huyo huyo. Kwa hiyo nikawa mimi ninajiondoa namwambia huyu Peter, Peter endelea mbele. Kesho yako haitakuwa kama leo. Waliokudharau iko siku tu watakuheshimu. Waliozani huwezi, iko siku watashangaa umeshaweza. Waliozani wewe utabaki hivi hivi, iko siku Mungu atakufikisha kwenye kusudi lake. Naiambia nafsi yangu, hata wewe wakati mwingine isemeshe nafsi yako kwamba ewe mwili wangu, ni kweli uko dhaifu, ni kweli unaumwa, ni kweli daktari amesema kuna kitu hakiko sawa. Mimi nakwambia kwamba bado muda mchache tena Yesu ametenda. Yaani ni maombi unajiombea mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi ya kuisemesha nafsi yako, unazungumza na wewe mwenyewe. Usije kama usije kuomba maombi ya kuzungumza na wewe mwenyewe kwamba ni kweli una jeraha, natoa mfano ameumia. Ni kweli una jeraha. Ni kweli watu wanakucheka. Ukitokezea watu wanasema huyu naye si amefuata nini hapa. Ni kweli watu wanakudharau. Ni kweli watu wanakushusha. Wanakuona wewe wa kawaida kawaida, ni kweli, na wanatangaza kabisa. Wanaweza kukaa kikao wasikuite. Kwa sababu gani? Wanajua huyu hana jipya, hana chochote cha thamani anaweza kusema. Kwa unaweza ukaiambia nafsi yako ukasema ni kweli wanasema haya, lakini inawezekana kabisa tajiri wa leo akawa maskini wa kesho, halafu yule maskini sana leo akawa ndo tajiri wa kesho. Kwa hiyo unaweza ukasema ukaitamkia nafsi yako. Wakati mwingine uwe na wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliye mbinguni awabariki. Huo ndo ujumbe ambao mimi nilikuwa nao siku ya leo. Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atafutavyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya. Hebu omba maombi ya toba kwanza kwa muda. Baba we Bwana, neno lako linasema kwa neno au kwa tendo fanyeni yote katika Bwana Yesu. Inawezekana Baba kuna mahali kwa neno au kwa tendo nimekosea. Ninaomba Mungu Baba unisamee, unirehemu, nitakase roho, nafsi na mwili wangu e Bwana. Nisamee Baba, nisamee Mungu wangu katika jina la Yesu. Nitakase roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu katika jina la Yesu. Baba, kutana na moyo wa kila mmoja anayekuja mbele zako kwa toba. Baba, kaipokee toba yake, kamsamee, kamtakase, kampe neema Bwana, ili wakati wa kicheko unapokuja kisiwepo kile ambacho kinazuia. Pale ambako Bwana Mungu uliyeziumba mbingu na dunia unapoenda kumpa kicheko, isiwepo hati ya mashtaka, kisiwepo chochote ambacho kinamzuia. Bwana Mungu, kampe neema mtu huyu, kampe neema mtu huyu katika jina la Yesu. Inawezekana kuna namna ambayo wewe haujui nini kinaendelea. Wewe mwambie Mungu akusamee, akutakase, uwe safi. Maana kuna wakati wa kicheko anaenda kuleta, anaenda kuleta. Ni yeye aliyeziumba mbingu na dunia katika jina la Yesu. Anaenda kuleta furaha, anaenda kuleta, anaenda kuleta. Amekuja kwenye mkesha huu kwa faida. Baba, huyu ni mtumishi wako, amebeba siri zako, amebeba neno lako, msaidie. Kampe kicheko e Bwana, vita ikatweke. Adui aliyefunga uchumi wake akaukunja kwenye karatasi, katika jina la Yesu naipasua hiyo karatasi. Bwana Yesu kampe kicheko sasa. Ni saa yake ya kuinuka kusiko kawaida, ya kufanikiwa kusiko kawaida, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kushukuru Mungu umetenda. Kampe kicheko kwenye familia, kwenye ndoa, katika maeneo yote ambako anahitaji kicheko chako, Mungu kampe kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, katika jina la Yesu namleta mtumishi wako huyu mbele zako. Bwana Yesu, naomba ukampe kicheko katika mambo ambayo Baba wewe unayajua anakuhitaji kwa hayo. Bwana, naomba ukampe kicheko, naomba ukampe kicheko, naomba ukampe kicheko Bwana, katika jina la Yesu. Kama wako walioutangaza mwisho wake, wewe ndio sasa unautangaza mwanzo. Baba, kautangaze mwanzo wenye mafanikio na ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu kampe kicheko. Bwana Yesu kampe kicheko. Bwana Yesu kampe ushuhuda wa kicheko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, mtumishi wako namleta mbele zako, naomba ukampe kicheko kwenye kila eneo, kampe kicheko. Eneo la ndoa utampa kicheko. Katika ndoa yake habari ya uzao utampa kicheko. Katika uchumi Baba kampe kicheko. Katika afya njema kampe kicheko. Katika kila eneo Baba kampe kicheko kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu kampe kicheko mtumishi wako kwenye maeneo yote. Maeneo ya uchumi kampe kicheko. Maeneo ya ndoa utampa kicheko. Ndani ya ndoa yake habari ya uzao utampa kicheko. Ndani ya maisha yake kwa habari ya uchumi na kibali utampa kicheko. Mtumishi wako namleta mbele zako e Bwana, naomba ukampe kicheko kwenye kila eneo ambalo anahitaji kicheko chako. Eneo la uchumi, Walinde watoto wake Bwana, wakawe watu mashuhuri katika jina la Yesu. Kampe kicheko kwenye ndoa, kampe kicheko. Mtumishi wako huyu umemwita kwa jina lake, umemwita Baba ili akutumikie, umemwita kwenye kazi yako, umemwita Bwana, naomba ukamsaidie, kampe kicheko, kampe kicheko. Na kushukuru Bwana Yesu, maana mtumishi wako huyu utampa kicheko. Kampe kicheko kwenye kila eneo la maisha yake, kila eneo la maisha yake, kila eneo la maisha yake. Habari ya ndoa kampe kicheko, kwa habari ya uchumi kampe kicheko, maisha yake kampe kicheko. Na muombea maisha marefu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Mwokozi aliye hai. Bwana Mungu muumba mbingu na dunia, mtumishi wako huyu namleta mbele zako, naomba ukampe kicheko katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, naomba ukampe kicheko katika eneo la ndoa, ukampe kicheko uzao ndani ya ndoa yake, ukampe kicheko kwenye eneo la uchumi wake. Bwana, naomba ukampe kicheko kwenye eneo la afya njema, mpe afya njema siku zote kwa jina la Yesu. Kampe maisha marefu Bwana, neema yako ikamfunike, kampe kicheko kwenye maisha yake kwa jina la Yesu aliye hai. Eneo ambalo alizuiliwa, alishikiliwa na adui, hizo kamba namfungua kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu.
Bwana.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Hey, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Wewe Mungu ndiye uliyeumba dunia, kwa neno lako nasi tutawale dunia. Wewe Mungu ndiye uliyeumba dunia, kwa neno lako nasi tutawale dunia.
Uliposema iwe nuru, ikawa, ikalitenga giza kwa neno lako.
Na nuru ikaitwa mchana, na giza usiku, kwa neno lako. Wewe haufananishwi, haulinganishwi. Wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Hey, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu.
Wewe ni sababu ya mimi kuishi Bwana. Wakati wengine wamekufa, mimi ninaishi kwa neema yako.
Acha nikuimbie, nikutukuze Baba, kwa upendo wako kwangu Bwana. Ee Bwana, unaweza, unatosha. Hallelujah. Hakuna kama wewe Bwana wetu, wewe ni mfalme, unastahili. Wainua wanyonge toka chini Baba, wewe waweza, unatosha.